Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na dongo lingine tena ambalo HARMONIZE bwana amelitupa kwenda kwa BABALEVO. Hii ni kwa mara nyingine, au tunaweza kusema kwamba kama vile ndo mara ya kwanza hivi kwa namna moja au nyingine, ni kwamba HARMONIZE bwana ameamua atupe dongo kwenda kwa BABALEVO. Ulichoona hapo mwanzoni ni video ambayo ilikuwa inamuonyesha HARMONIZE bwana akiwa anakiwasha kweli kweli. HARMONIZE bwana alikuwa anakiwasha haswa huko Mbagala. Umeona bwana. So mwanzoni hapo ilikuwa ndo maandalizi ya kuelekea Mbagala Zakhem, sehemu ambayo ndio ambapo alikwenda jana kuperform, na ilikuwa ni moment nzuri sana. Jamaa alienda pale, na kama unakumbuka vizuri tulishazungumzaga kwamba hii show bwana iligailishwa last week. Umeona? Yaani itakiwa ifanyike muda kidogo mwanzoni kabisa mwa mwezi huu hapa Februari, lakini ilibidi HARMONIZE aigailishe, na sababu ya kugailisha show hii bwana ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna msiba. Kulikuwa kuna msiba na ulikuwa ni msiba wa mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu wa nchi ya Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. So kulikuwa kuna msiba wa Lowassa, kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitoa siku 5 kwa ajili ya maombolezo ya msiba huo. Na katika hizo siku 5 moja kwa moja ni kwamba ziliangukia katika siku ambayo HARMONIZE alitakiwa perform. By the way ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo ikabidi HARMONIZE agairishe kwa busara na heshima ya Mheshimiwa Rais, pia vile vile kwa heshima ya Mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu ambaye amefariki, Mheshimiwa Lowassa. Basi moja kwa moja HARMONIZE akagairisha ile show na akasema kwamba watatangaza siku nyingine. Umeona bwana. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba tayari siku 5 zile zimeshapita za maombolezo. Moja kwa moja uongozi wa Konde Gang ukatangaza kwamba HARMONIZE atakuwepo Mbagala Zakhem katika uzinduzi wa Dunia Mpya, viwanja vya Zakhem pale Mbagala, Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. So of course siku ya jana bwana Konde alifika pale majira kama ya saa saba saba hivi, lakini kwa vile walishawaambia watu wasogee pale kuanzia majira ya asubuhi, basi obviously ikawa ni kitu chepesi kabisa kwa sababu watu walikuwa tayari wameshajaa kwa ajili ya kumuona msanii wao. Na of course HARMONIZE alipofika pale bwana hakukuwa na mambo mengi, aliperform kweli kweli, alitoa moja show kali sana, na kama unavyoelewa ni kwamba HARMONIZE bwana Mbagala ndio kama nyumbani kwao, kwa sababu kama unakumbuka vizuri bwana, mara tu baada ya HARMONIZE kujitoa katika lebo ya WCB, basi moja kwa moja aliachia nyimbo yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inaitwa Uno. Nadhani utakuwa unakumbuka Uno bwana ndo track ya kwanza kabisa ya Konde Boy ambayo aliiachia mara tu baada ya kutoka pale Wasafi. Na alivyotoka tu WCB alivyoachia Uno, Uno ilifanya vizuri sana, na kwa mara ya kwanza kabisa show yake ya kwanza kabisa HARMONIZE ilikuwa ni show ya bure kwa ajili ya kupima uwezo ambao yuko nao. Je, aweze kuona je ana mashabiki au kutoka pale WCB je bado ana mashabiki au tayari watu wameisha mtenga. Kwa hiyo HARMONIZE of course alienda kuperform Mbagala, na katika show yake ya pale Mbagala bwana ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni kama mwaka 2000 na kwa kama 2011 kama sikosei. Show yake ya kwanza kabisa ilifanyika pale Mbagala, na kitu ambacho kilimtia moyo zaidi HARMONIZE na kujua kwamba bado Watanzania wanaendelea kumsupport wako nyuma yake ni kwamba watu walijaa katika uwanja huo wa Mbagala Zakhem. Umeona? Kwa hiyo kutokana na ile mob ambayo ilijitokeza pale Mbagala Zakhem, HARMONIZE ndo akajua kwamba okay, basi bado mimi japokuwa nimejitoa WCB lakini still wadau bado wananikubali na bado Watanzania wananisupport, hivyo basi akaendelea kufanya kazi na mpaka leo hii amekuwa akifanya vizuri mpaka hii leo. Na kutokana na hilo basi ikabidi aende akatoe, kwa hiyo kwenda kutoa tena show Mbagala Zakhem ni kama vile amerudi nyumbani kwenda kutoa shukurani baada ya kumpokea na amepata mafanikio na maisha yanaendelea, ndio maana alirudi tena. Umeona bwana. Kwa hiyo na amezungumza hayo yote HARMONIZE akiwa on stage kwamba Mbagala bwana ni nyumbani na vitu vingine kama hivyo. Na kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu ni kwamba HARMONIZE ameamua kutengeneza studio kule kule Mbagala kwa ajili ya kutafuta vipaji au kuinua vipaji, kuwasaidia vijana au wenye vipaji vya kuimba basi wapate nafasi au wapate fursa ya kurekodi na vitu vingine kama hivyo. So HARMONIZE ameweka wazi kuhusiana na hilo kwamba amefungua studio Mbagala. Umeona bwana. Kwa hiyo Konde bwana na studio mpya ya kurekod ambayo inatengenezwa kule Mbagala. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile wakati anafanya maandalizi kuelekea katika show hiyo bwana, kuna kijembe ambacho alikuwa amemtupia kidogo Diamond pale akiwa Harmonize akiwa yuko na walinzi wake, akamtupia kijembe Diamond Platnumz kwamba wakati anakuwa na jump jump na nini hapo, moja kwa moja akasema kwamba bwana, mtu yoyote yule asije akasogea akachukua kofia ataumia. Nadhani unakumbuka Diamond alishawahi kupokonywaga kofia, kwa hiyo the same thing applies pia kwa upande wa Harmonize, yeye pia amedondosha kama dongo hivi kwenda kwa Diamond. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ni kwamba ambacho kimetokea kule Mbagala ni kama nikisema kwamba nakupa kama highlight ya baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu na vimemake headline mitandaoni baada ya show ya Harmonize Mbagala, ni kuhusiana na issue ya BABALEVO. Umeona bwana, ni kwamba Harmonize bwana amemtupia dongo BABALEVO wakati anazungumza na wadau, basi moja kwa moja akagusia hiyo mada, akasema kwamba alikuwa wakati anazungumza na wadau pale akagusia hiyo mada, akawaambia kwamba bwana, kitu ambacho labda mlikuwa mjui ni kwamba mkileta fujo, mtu akileta fujo kwenye hii show bwana, basi moja kwa moja nitamshughulikia, nitampiga mimi mwenyewe na wala sitoogopa kushitakiwa, kwa sababu mimi kushtakiwa nimeshazoea. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize anadai kwamba yeye kushtakiwa ameshazoea. Kwa hiyo na mtu akijichanganya atachezea kichapo kama kawaida and then akashtaki. Kwa hiyo akasema hivyo, kisha akawaambia watu waweke mikono juu, show iendelee. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba issue ya kushtakiwa, amesema hivyo Harmonize kutokana na kwamba BABALEVO ndiye mtu sasa hivi ambaye amemshtaki Harmonize kutokana na kipigo ambacho alimshushia huko kasino wiki kama tatu zilizopita. Umeona bwana. So wadau bwana huku wamekuja kuzungumza hapa. Kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa bwana kuna page wameandika kwamba bwana, kwani hili dongo ni la BABALEVO? Kuna mtu ameuliza hivyo. Mimi nishazoea kushtakiwa, Harmonize amesema hivyo wakati akifanya show Mbagala. Unahisi kwamba hili lilikuwa ni dongo kwenda kwa BABALEVO? Watu wameulizwa hivyo na wadau hapo wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo la Harmonize kudai kwamba yeye ameshazoea kushtakiwa. Umeona bwana? Okay. So hapa bwana kuna mtu hapa anaitwa Messi Mangi anasema kwamba Mbagala si imejaa wala panya. Kuna mtu ameuliza, amesema hivyo kwamba akiwa anadai kwamba yani Mbagala kuna Wamakonde wengi, ndio maana Harmonize anadai kwamba ni kama nyumbani na amewajengea mpaka studio. Kwa mtu anaitwa Baba Vosi, Master Planner anasema bwana, kijana alikuwa kaweka kichwa kimefuka. Ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu anaitwa Mr P Kilaka, anasema Kilaka Mashina, anasema bwana, mikono mbona mshashusha, ngoma ndo kwanza imeanza. Mbagala bwana watu wana vituko. Kwa mtu anasema bwana hapa bangi ilikuwa imeshakolea haswa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kofi Tanzania anasema kwamba bwana hajala wiki nzima. Ukimpiga kofi anazimia. Umeona wakati hapo Harmonize anasema kwamba mtu akileta mambo meusi anamtandika. Kuna baadhi ya watu bwana, kuna mtu hapa amekuja kucomment kwamba Mbagala kule watu bwana unakuta wajala wiki nzima, ukija ukimpiga kofi anadedi. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mbona ghafla mdundo ulivyoanza tu mikono ikashuka, ila Konde sio namba, ila Konde Boys number 1. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mbona Konde hivyo viblichi vyake anaonekana kama Pacome Zouzoua. Kwa mtu mwingine amesema bwana, Konde Gang FC tena, yani anamaanisha Konde Gang Football Club au? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, hii imeenda. Bwana, hizo ni comment za wadau. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, bangi mbaya. Hiyo ni comment nyingine. Kwa mtu mwingine anasema bwana DJ7 sasa hivi hafanyi tena kazi na Harmonize, ametafutwa mwingine anaitwa Luda. Of course, yeah. Wakati Harmonize pale ana perform bwana, kuna DJ mpya, labda kama ulikuwa hujui pia, hiyo ni moja kati ya update ambayo nadhani ungepaswa kufahamu pia. Kama unavyoelewa kwamba Harmonize na DJ7 wamegombana kisa Posh Queen, na imesababisha wawili hawa kuto kuendelea kufanya kazi tena. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize anafanya kazi peke yake na DJ7 naye pia anafanya kazi peke yake. Kwa hiyo official DJ wa Harmonize sasa hivi anaitwa Luda. Tulimwonaga DJ Omi Crazy aliendaga kuperform na Harmonize Mbeya, tukadhania kwamba Omi Crazy ndio atakuwa official DJ wa Harmonize, lakini mambo kumbe sio hivyo. Sasa hivi official DJ wa Harmonize anaitwa Luda, na huyo ndiye aliyesimama nyuma ya timetable list wakati Harmonize ana perform. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hizo ndo update ambazo zimemake headline zaidi katika show ya Harmonize kule Mbagala Zakhem siku ya jana. Bwana, kipi ambacho kimekuvutia, kipi ambacho hakijakuvutia? Labda ulikuwa kama hujui ni kipi ambacho labda ulikuwa hujui, tumekusanua hapa. Weka maoni yako hapo chini. Lakini sasa hivi bwana ni kwamba Official DJ wa Konde ni anaitwa Luda. So tumetafuta hiyo page ya huyu DJ mpya huko mitandaoni tuweze kuona labda anajihitaji anafanya kazi vipi, uweze kumfahamu. Hatujaiona bado, lakini tutalifanyia kazi. Lakini ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.